Na mtazamaji, na sasa tuangazie masuala ya siasa ambapo wabunge wamekatalia mbali mswada wa marekebisho ya sheria ya usalama wa umma wa mwaka 2019 uliopendekeza adhabu kali kwa waandalizi wa maandamano ambayo yatasababisha uharibifu wa mali au maafa. Wabunge walitaja mswada huo uliopendekezwa na mbunge wa Ruiru Simon Kingara kama uliopitwa na wakati na kwamba utadunisha haki za kikatiba za Wakenya.
Juhudi za mbunge wa Ruiru Simon Kingara za kuweka udhibiti wa haki za kuandamana zimepingwa na bunge la taifa. Mswada huo ulitaka waandalizi wa maandamano yatakayokumbwa na ghasia kuadhibiwa vikali, bali na kuziba mianya iliyoko kwenye utoaji leseni za kuandaa mikutano ya hadhara. Wabunge wa mirengo mbalimbali, hata hivyo, waliukosoa mswada huo.
If you look at other regions like Zambia, which is not far from us, they have come up with a law which protects demonstrators and also protects its citizens, and they are able to demonstrate.
Through the demonstration of 2007, 2013, 2017, we have lost cumulatively 1 trillion, Honorable Speaker.
Looking at the text of this amendment, I want to urge this House to quickly defeat this bill, to reject it in toto and return it back to the sender.
Mswada huo ulitaka waandalizi wa mikutano ya hadhara au maandamano ambapo ghasia zitasababisha uharibifu wa mali au kupotea kwa maisha au mbinu za kujikimu wawajibishwe na kuwafidia waathiriwa.
I organized a peaceful demonstration in my constituency, and some goons organized to come and disrupt that particular demonstration, throwing stones at the police who were actually protecting us. Ending up, police throwing tear gas and disrupting the whole stuff. The damages which were caused at that particular time, who was going to incur? Is it me, the organizer?
It seeks to give the court a discretion to deal with what is called loss of earnings. Loss of earnings is dealt with by a civil court. Then it also seeks to give the court discretion to award compensation. Compensation is never for the criminal court. It's for the civil court. But the worst thing is, it now says over and above the sentence and gives the court an unlimited jurisdiction. That does not happen even in the civil court, certainly not in the criminal court.
Kingara pia aliitaka serikali kutenga maeneo katika miji mitatu mikubwa humu nchini ambapo wananchi wanaweza kuandamana jinsi ilivyoratibishwa kwenye katiba. Wakati huo huo, tume ya kuajiri walimu nchini imeagizwa kutoa ripoti kuhusu uhaba wa walimu humu nchini na hatua ilizochukua kukabiliana na tatizo hilo.
Could the Commission provide a status report on the shortage of teachers in primary and secondary schools across the country and further provide a list of schools in Meru County affected by the shortage?
Kevin Wachira, Darubini Channel 1.